Bwana, kwa heshima kubwa kabisa leo nimeona isiwe dhambi nimtafute moja kati ya mshiriki mkubwa kabisa wa Kilimanjaro Marathon ambaye ni brother niko pembeni yangu hapa hivi, aweze kushare experience na mimi kwamba hii michuano imekuwa takriban miaka kadhaa imepita hapo nyuma na leo utofauti ambao tunauona, lakini vile vile wanavyovutiwa kuweza kufanya pia hii michuano. Ila all in all kuna mambo mengi sana ambayo mimi na wewe mtazamaji hatuyajui, lakini brother atakwenda kutujuza kwa siku ya leo. First of all, kwanza brother, ungejitambulisha Mtanzania aweze kujua kwamba tunapiga story na nani kwa siku ya leo.
Naitwa Gilberth Alex Tarimo, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rombo. Kilimanjaro Marathon ya mwaka huu imekuwa nzuri zaidi kwa sababu washiriki ni wengi kuliko kipindi kilichopita, lakini waandaaji wamejipanga vizuri, mambo ni mazuri kwa kweli, tumeenjoy, tumekimbia, huduma ya kwanza ilikuwepo, kwa hiyo watu walikuwa salama tofauti na kipindi kingine. Kwa hiyo mwaka huu Kili Marathon heko sana, wamefanya vizuri sana, nawapongeza sana.
Bwana, kama sikosei, Gilberth Tarimo, eh? This one name. Bwana, huyu brother ni moja kati ya mshikaji ambaye nimempata pia vile vile. Nilitamani kujua pia kuna medani hapa kama mnavyokiona chikiniaje, lakini amekimbia kilomita ngapi leo bro?
Kwa kweli nimekimbia kilomita 21 nzuri kabisa, very comfortable na nimemaliza.
Watu wamesemaje? Mabigi kama mimi na wewe kilomita 2 hatuendi. Hebu nipe siri kwanza, imekwaje?
Mara siri ni kufanya mazoezi. Huwezi kukurupuka leo ukaamka ukimbia kilomita 21, utakufa rafiki yangu. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu, angalau mara mbili kwa wiki, ili ikitokea tukio kama hili unakuwa fit kwa ajili ya kukimbia. Kwa hiyo ubonge huu sio tatizo, yaani ni pumzi, mazoezi iko fresh kabisa.
Ni pumzi tu na mazoezi. Bwana, nimepiga story na baadhi ya watu hapa ndani, natamani hapa unisikie ninachosema. Wakaniambia kwamba hii michuano imepoteza ladha kwa sababu ya zamani ilikuwa sehemu ambayo kitu kina happen ni hapo ushirika. Lakini kuanzia tarehe 21, 22 mpaka 23 yanafanyikia kwanza nje, alafu ndani kwa asilimia chache, alafu baada ya hapo yanafanyikia nje kwenye klabu za nje. Ndio maana sioni a lot of people kama nilivyozoea kuona. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na hili?
Mimi la kusema ni kwamba tuwape watu nafasi ya kuchagua choice. Hapa ndani ingekuwa vibe yote iko ndani, tusingetosha hapa. Kwa tukiwa hapa, kuna watu wengine wapo kwenye sehemu zingine tofauti tofauti, kama tulivyo hapa na matukio yanaendelea maeneo mengine. Kwa hiyo mimi naweza sema kitendo cha kuacha kuwa free ni kuondoa ile congestion, watu wasirundikane eneo moja. Kwa hiyo tunakula vibe hapa, wengine wanakula vibe maeneo mengine, huko wapi.
Hebu wasalimie raia ambao wanakucheki, waambie lolote, yaani wish kuambia chochote ambacho unasema kwamba is the best kwa wao.
Bwana, pamoja na ubonge huu nimewakilisha wilaya ya Rombo.
Hey, Bonge huu sisi wawili. Mimi nimewakilisha Rau.
Tumewakilisha wilaya ya Rombo na tuko vizuri sana. Kilomita 21 sio mchezo, ni kazi.
Bwana, huyu ni moja kati ya bro ambaye cha kwanza kabisa ni pacha wangu kimuonekano, lakini mimi niliogopa, yeye ameenda. Wewe ni nani ambaye umekaa hapo nyumbani unajifanya kwamba huwezi? Medali ya kwetu hii hapa. Mwakani mimi na yangu pia kama yeye amenihamasisha. Hebu amka bro. Big up sana bro. Bwana, sign out.